Hivyo, kwa mujibu wa ibara ya 105 ibara ndogo ya 7 ibara ndogo ya F ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei mwaka 25, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imepewa mamlaka kufanya uteuzi wa awali wa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaogombea nafasi ya ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi ili waende wakapigwe kura za maoni. Kwa upande wa madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa ibara ya 91 ibara ndogo ya 6 C ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei, Kamati ya Siasa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ya mkoa imepewa mamlaka kufanya uteuzi wa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaogombea nafasi ya udiwani kwa ajili ya kupigwa kura za maoni kwenye kata. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa mazingira maalum yanayopelekea kusudio la kuleta majina zaidi ya matatu kwa wagombea ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi, chama kinalazimika kufanya mabadiliko madogo ya katiba kwenye ibara zinazohusika. Mkutano mkuu ndio utakuwa mahususi kwa ajili ya kufanya marekebisho ya katiba kwenye ibara 105 ibara ndogo ya 7F na ibara ya 91 6 C ya katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei. Kwa sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hizo zinasomeka kama ifuatavyo. Ibara ya 105 ibara ndogo ya 7 kifungu F inasema kufikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila jimbo la uchaguzi waliomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi ili wakapigwe kura za maoni. Kwa ibara ya 1 6 C kwa upande wa madiwani itafikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila kata stroke wadi waliomba kugombea udiwani ili wakapigwe kura za maoni. Baada ya kura za maoni itafikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya CCM mkoa juu ya wanachama wanaopendekezwa kuteuliwa kugombea udiwani kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, inapendekezwa kufanya marekebisho ya ibara ya 105 7F kwa kuongeza maneno isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa itaamua vinginevyo. Hivyo ibara ya 105 ibara ya 7F ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inapendekezwa isomeke kama ifuatavyo: kufikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila jimbo la uchaguzi waliomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi ili wakapigwe kura za maoni, isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa itaamua vinginevyo. Kwa upande wa udiwani inapendekezwa kufanya marekebisho kwenye ibara